Nilianza kufuga kuku wa nyama mwaka 2015. Nilianza na kuku 100. Nilikuwa nauza kuku, nanunua kuku kwa watu na kuja kuuzia Tegeta Nyuki sokoni. Jinsi nilivyokuwa naendelea kufanya biashara ya kuku na jinsi nilivyokuwa nawatembelea wafugaji, nilikuwa nahamasika na mimi kuingia katika ufugaji. Namshukuru Mungu alitoka vizuri, na baada ya hapo nikapata msukumo wa kuongeza tena na nikabuni nyumba niliyokuwa nakaa, ikabidi nijenge mabanda nje ya nyumba, nikaongeza kuku, nikafika kuku 200. Baada ya kufikisha kuku 200 nikakutana na Dr. John kutoka Falcon, akabidi anitembelee na akanihamasisha kufuga na chakula cha Falcon. Kwa kweli nashukuru kutoka kuku 200 mpaka sasa nina shamba laingia kuku 7,000. Kabla kukutana na Dr. John, yani nilikuwa leo nalisha kampuni hii, kesho kampuni hii, kesho kampuni hii, kwa sababu nilikuwa bado sina uzoefu wa kutosha. Akanishauri nifuge na Falcon. Kwa hiyo toka hapo nikaanza kufuga na Falcon na kwa hakika manufaa niliyapata. Baada ya ushauri nikajenga mabanda, na baada ya kujenga mabanda nikaweka kuku 200. Baada ya kuweka kuku 200 nikampigia simu dokta, akaja kunitembelea, akawa yani nikamwachia, nikamwambia naomba twende wote hii safari, kwa sababu kuku wenyewe pia nilikuwa sijawazoea kivile, nilikuwa tunafuga fuga tu. Kuna baadhi ya magonjwa nilikuwa siyafahamu na nilikuwa siyajui. Kuna muda mwingine kuku walikuwa tu wanakufa bila sababu, alafu nikawa sitoi taarifa kwa dokta. Kwa hiyo dokta alikuwa akija akiniuliza yale maswali, umekufa kuku wangapi? Mimi nilikuwa namjibu, nilikuwa naona tu ni kawaida. Lakini dokta akaniambia hapana, sio hali ya kawaida. Akawa ananifundisha jinsi ya kukagua na kujua magonjwa ya kuku, makontidiosis, mafua yanapoanza na mengineo.
Mfano mmoja ni kama labda uko ndani unakunguta madirisha, vumbi likuingia, unafanya nini?
Unapiga chapa.
Ukitoka nje ukipata hewa una release, si ndio?
Unakaa vizuri.
Na kwa kuku nao the same.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naambiwa safari yote na milima na mabonde, nilipitia mambo mengi sana, changamoto nyingi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufikia kuku 1000, Dr. John akaniambia sasa hapa ushakuwa mwalimu, mimi naomba nikuache uendelee na ufugaji wako. Toka Dr. John wa Falcon alivyoniacha na kuku 1000 mpaka leo nafuga kuku 7,000, hakuna daktari yoyote niliyemkaribisha kwenye shamba langu. Napenda kutumia chakula cha Falcon kwa sababu kwanza kabisa hakiloanishi banda. Kama mnavyoliona banda langu kuanzia siku ya kwanza hizi randa mnazoziona mpaka leo kuku ana siku ya 22, banda lipo kavu. Kwa ni chakula ambacho kina ubora wa hali ya juu na kinanipa matokeo mazuri. Na siku ya kwanza mpaka siku ya 11 huwa napenda kutumia starter. Siku ya 12 mpaka siku ya 18 natumia grower crumble ya Falcon. Siku ya 19 mpaka siku ya 25 au mpaka siku ya 30, nategemea na soko litakavyokuwa. Kama soko linakuwa limefunguka kuanzia siku ya 25 tunaanza kuwavuna. Kama soko kidogo limeenda tofauti, kwa hiyo tunaanza kuwavuna kuanzia siku ya 30. Kwa hiyo naanza kuanzia siku ya 18 mpaka siku ya 30 nalisha finisher pellet. Na washauri wafugaji wenzangu wafuge na Falcon. Falcon ni chakula kizuri sana. Na pia ukifuga na Falcon huwezi kugombana na majirani zako. Kama sisi tupo hapa ndani ya banda, unaweza ukala chakula ukafanya chochote, hakuna harufu yoyote inayotoka ndani ya banda, kwa sababu chakula chao kinamfanya kuku kwanza anapata kinyesi kigumu, na kinyesi kigumu kinatengeneza mbolea laini. Kwa hiyo yani ukifika hata wewe mwenyewe bandani kama hivi, kuku hawa na siku ya 22, lakini randa yangu ni kavu na haijachafuka na kuku ni msafi. Kwa hiyo karibuni sana Falcon, wafugaji wenzangu.